Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania, SCCULT.
Kwa majina naitwa Hassani Mnyone, ni mtendaji mkuu wa muungano wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tanzania, SCCULT. Katika kipindi cha siku 4 kuanzia tarehe 14 mpaka 17 mwezi Machi, tupo Jijini Dodoma kwa ajili ya mkutano wa nne au kikao cha nne cha meneja wa ushirika wa akiba na mikopo. Kazi yetu kubwa SCCULT ni kutengeneza fursa kwa ajili ya managers kuweza kukutana, kuzungumza, kubadilishana uzoefu na kupeana changamoto ili kuhakikisha kwamba kila siku tunaendelea kusogea mbele, na ndio maana hata kwenye programu zetu za mwaka 2023 tulianza na jukwaa la viongozi kule Tanga ambao lilifanya vizuri kupata idadi kubwa ya washiriki 182, lakini na hili pia la kikao cha meneja wa vyama vya ushirika akiba na mikopo, kwa mara ya kwanza tumepata rekodi nzuri ya washiriki takriban 130 ukilinganisha na miaka ya nyuma 2020, 21 na 22. Miaka hiyo mitatu wastani ulikuwa unakwenda kwenye washiriki 50 mpaka 60. Maeneo makubwa ambayo ni ya kimkakati tumeona ni vema yajadiliwe. Kwanza ni masuala ya uandaaji na uwasilishaji wa taarifa, na tumetoa rai kwa mameneja kwamba ni muhimu kwa sababu taarifa ni nguzo katika ufanyaji wa maamuzi, kupanga mipango, lakini pia ni takwa la kisheria. Eneo lingine ambalo tumelizungumza ni kwa namna gani ambavyo SACCOS zinachangia kwenye kusogeza huduma za kifedha kwa jamii, kwenye uchangiaji wenye huduma jumuishi, financial inclusion, kwa eneo la muhimu kwa ambalo tuliangalia masuala ya teknolojia, masuala ya gharama, changamoto ambazo zina SACCOS wanakutana nazo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri na wanachukua ile nafasi yao kwenye kuhakikisha mchango wa ushirika wa akiba na mikopo unaonekana kwenye eneo la kusogeza huduma za kifedha kwa umma au kwa wanachama wao. Maeneo mengine kuna eneo la miongozo ambayo inatumika kutusimamia. Tumeangalia changamoto zake, mafanikio yake na utekelezaji wake. Tumeshauri baadhi ya maboresho ambayo pia sisi kama chama kikuu tunafurahi kwamba managers wameyatoa na tutayabeba kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Hasa nategemea kushirikiana kwa karibu sana na ofisi ya msimamizi wetu kwa maana ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuhakikisha kwamba yale yaliyokuwa kama changamoto tunayafanyia kazi na kuweka mazingira mazuri SACCOS ziendelee kuchapa kazi na kuwafaidisha wanachama wake. Maeneo ya TEHAMA yatajadiliwa, eneo la namna tunavyofanya tathmini za kiutendaji, lakini pia suala la uwekezaji kwenye benki yetu ya ushirika litajadiliwa na kuhamasishaji utaendelea, lakini na masuala mengine yanayohusu masuala ya masoko, habari, lakini na masuala kadhaa pia ya kisheria yatakuwa ni sehemu ya majadiliano hayo. Kwetu sisi ni kufungua njia kwa ajili ya SACCOS kuendelea kuboresha huduma zao, kuendelea kufanya vema. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba yule mwanachama mmoja mmoja kwenye SACCOS ananufaika na ushirika wa akiba na mikopo ili tuendelee kuongeza ukuaji wa pato la mtu mmoja mmoja, lakini na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania, SCCULT.